Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Karibu sana kwenye ripoti kutoka Dodoma. Wakati wanawake mbalimbali kote duniani wakiazimisha siku ya mwanamke kwa kufanya maandamano na shughuli mbalimbali, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA mkoa wa Dodoma wao wameazimisha siku hii kwa kuwatembelea watoto wenye uhitaji na kuwapa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kununulia mahitaji yao muhimu. Herieth Kasilimba ni mwenyekiti wa wanawake Tughe, yeye anatuambia ni kwa nini wameamua kufanya sherehe hiyo kwa njia utofauti kidogo ukilinganisha na makundi mengine ya wanawake kwa kugusa moja kwa moja makundi ya watoto wenye uhitaji.
Basi sisi kama EWURA katika wiki la kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, imetupendeza au mwajiri wetu ametupendeza kwamba tuweze kujumuika pamoja na shule ya Bwigili, shule ya Bwigili wasioona ndo tunasema. Tuweze kujumuika pamoja. Najua kwamba kuna misaada ambayo kuna mahitaji, not misaada, kuna mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji watoto wetu, na tumeonelea kwamba tuweze kutembea, tuweze kutoa. Tumekuja na cheki, kuna nani ambayo tulipokea ya mahitaji lakini hatuweza kununua. Kwa hiyo tumekuja na pesa ambayo iko kwenye mfumo ya hundi ambayo itaingia kwenye akaunti yenu ya shule, sawa? Alafu walimu wenu wataweza kununulia yale mahitaji ambayo mnahitaji, sawa watoto wazuri? Na muweze kusoma katika mazingira ambayo yako rafiki, sawa sawa watoto wazuri? Basi kwa hiyo niongea sana na afisa elimu na mkuu wa shule, tumeomba tukabidhi cheki yetu hiyo kwenu, alafu ya mahitaji mtafanya. Najua mlipendekeza kwamba tuweze kuvinunua na kuvileta, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumekuja na cheki ambayo mtaweza kuingia kwenye akaunti yenu na kuweza kufanya mahitaji husika kama mlivyokuwa mmeomba.
Na yeye afisa elimu wa elimu msingi akatoa shukrani zake za dhati kwa mamlaka hiyo.
Ninapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa uongozi mzima, kwa mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wote wa EWURA. Ninakosa maneno ya kusema kwa kweli. Msaada mliotoa kwa hawa watoto ni mkubwa sana. Kama walivyosema wenyewe, wanasema ni mkubwa kiasi kwamba nyinyi wenyewe hamwezi kutambua ni kiasi gani ni mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hawa watoto walio wengi wanatoka katika mazingira magumu, na hii fedha itawasaidia katika shughuli nyingi mbalimbali. Kwanza wanakabiliwa sana na changamoto ya vifaa vya kuandikia, makaratasi ya nukta nundu, wanakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo upatikanaji wa vifaa vyao vya kujifunzia na kufundishia inakuwa ni changamoto. Lakini pia changamoto kubwa ipo kwenye upatikanaji wa chakula, sehemu za malazi. Lakini kama mnavyoona watoto wako wa mchanganyiko, wapo watoto wenye matatizo ya ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo wana changamoto ya kwenda kwenye matibabu CBRT kwa ajili ya kutibiwa macho pamoja na ngozi. Mlivyotoa hiyo hela, Mungu awasaidie na awabariki, awazidishie ili muweze kuongezewa kama watoto walivyowapa baraka.
Kweli EWURA wamegusa sehemu sahihi. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bwigili wasioona naye akatoa shukrani zake za dhati na kutoa ombi kwa wengine kutembelea watoto hao wenye uhitaji.
Muendelee kulikumbuka kundi hili, muendelee kuikumbuka jamii hii. Lakini pia yawezekana kuna wengine wako huko ambao hawajui kwamba kumbe watoto wenye changamoto, hasa wenye ulemavu wa kutokuona na ulemavu mwingine, wanaweza wakaenda shule wakawa watu miongoni mwa watu. Ninapozungumza hapa tunao walimu wasioona. Wakati mwingine unaweza usimgundue kwa kumtizama, kwa sababu ana macho yake anatizama kama ya kwako, lakini hayaoni. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba sasa tuwe mabalozi, tuwe wajumbe wazuri kwa jamii yote ya Watanzania wenzetu, kuanzia watoto kuwaleta shule, lakini hata pia kukumbuka kuja kututembelea sisi kwetu ni faraja tosha.
Asante sana Parimatch kwa kuhakikisha tunashinda pamoja. Cha msingi uendelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ili na wewe uwe kwenye mstari wa mabingwa. Mimi naitwa Hamis na hii ni ripoti kutoka Idodomia. Tunasemaje? Mbukwenyi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.